Mhasibu mkuu wa serikali kuchunguza madai ya matumizi ya pesa za umma kufadhili mchakato wa BBI na watakapopatikana na hatia wawajibishwe. Kundi hilo limekita madai hayo kwenye uamuzi wa mahakama kuu wa juma lililopita ambao ulisema mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia mpango wa maridhiano BBI haukuzingatia katiba.
Mashirika 15 ya kijamii ambayo baadhi yayo yalishiriki kwenye rufaa iliyosababisha kutamatishwa kwa mchakato wa BBI wanataka maafisa wote wa serikali waliodaiwa kutumia mali ya umma kupigia debe kampeni hiyo kulipa gharama hiyo.
Based on this, it is clear that Kenyans have lost public resources, taxpayers' monies, yeah, on a process that has already been declared unconstitutional and illegal. We ask that the Auditor General immediately and expeditiously conducts an audit of all public resources have been utilized in the BBI process.
Makundi hayo yanakemea shutuma dhidi ya jopo la majaji watano wa mahakama ya juu lililoharamisha mchakato wa BBI, wakisema ni njama ya kudunisha imani ya umma kwa idara ya mahakama.
You are sending wrong picture to the people. You are sending wrong picture to the whole world that we have judiciary that it's there working for certain people. Mafia thing. And this is wrong. It is wrong. It is very dangerous and it should not be repeated.
Tukiachilia kwamba mahakama zetu zinyimwe fedha, zipigwe vita, sisi kwisha.
Wanataka bunge libuni sheria kuratibisha ushirikisho wa umma kuambatana na uamuzi wa majaji hao watano.
That all future initiatives requiring public participation should adhere to the rule of law, to the laws of Kenya, and to established jurisprudence and best practices.
Kwingineko, chama cha maendeleo Chapchap kimebeza uamuzi huo wa mahakama kikisema majaji hao walitegemea masuala ya kiufundi katika kutoa uamuzi wao. Kiongozi wa chama hicho Alfred Mutua ameonya kwamba taifa hili litapoteza manufaa yaliyopendekezwa kwenye mswada huo kufuatia uamuzi huo.
This is momentous for our country. And tell our people that the BBI is not overhauling the constitution and giving us a new constitution. No, we are just amending sections, and amendments are okay.
Naye mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri anamtaka spika wa bunge la taifa Justin Muturi kupuuzilia mbali juhudi za kumtangaza kuwa msemaji wa jamii za eneo la Mlima Kenya. Ngunjiri anamkosoa mtaalamu wa masuala ya uongozi wa sera Profesa Peter Kagwanja anayeaminika kushinikiza hafla hiyo iliyopangiwa mwishoni mwa juma kwa kile anachotaja kuwa kumdunisha rais katika eneo hilo.
Let me tell you, my brother Muturi, you are my good speaker. Umemaliza miaka yako, maliza good finishing ya 10 years. We want you, you can be running mate, you can be anything in this country. I agree with that. But not with the elders. Wale nimekuona ukiwa nao na Kagwanja.
Baraza la wazee wa jamii ya Gikuyu bado hawajafikia na kuhusu uamuzi wa kumtawaza Muturi, huku kila upande ukitoa maoni tofauti.
Kama wengine hapatii yao heshima, yetu tunaipatia heshima, na mtu akijaribu kwenda pale atapatwa na mambo mabaya sana.
Mlima wa Mount Kenya ni mmoja, na huo mlima wa Mount Kenya kiongozi wetu ni Uhuru Muigai Kenyatta.
I am ready. I'm ready for the advice that will be given by the elders. I'm ready to carry on with whatever responsibilities that the elders will bestow on me.